Juzi kati Mwijaku pia alifanya press akazungumza na waandishi wa habari, na moja kati ya swali ambalo pia tulimuuliza kwamba Vunja Bei amedai kwamba mwezi wa 9 anafunga ndoa, yani anafanya harusi. Mwijaku akasema haiwezekani, Vunja Bei hawezi kuoa, alikosa bahati. Tukamuuliza bahati ni kwa ameikosa bahati kwa nani? Akamtaja dada yake HamisaMobetto.
Labda angemuoa dada yangu.
Nadhani hiyo clip ulikutana nayo kwenye mitandao ya kijamii.
Niliona.
Uliona sawa, labda take yako ikoje?
Sasa Mwijaku unajua. Ushasema Mwijaku. Kwa hiyo hiyo ni yani nadhani yeye yule si chawa wa Hamisa. Huo ndio ukweli, chawa wake. Na hata kipindi ambacho mimi nakaa na Mwijaku nafanya, ananiletea proposal, ashaniletea proposal za watu wengi. Ukiona amekuja na proposal inamhusu Hamisa, huwa yuko serious kuliko proposal zingine.
Hata ya kwake.
Yule ni best friend wake. Kwa hiyo yeye anavyofikiri na anavyoona ndivyo hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi comment kwenye lolote kwa sababu Mwijaku huwa nishawahi kuandika siku moja na caption kwamba Mwijaku yeye huwa ana the way anavyofikiria tofauti na watu wengine. Mimi nimekaa sana Mwijaku. The way anavyofikiria yeye huwa ni tofauti na wanavyofikiria watu wengine wengi. Kwa hiyo ni maoni yake hiyo, namwacha awe huru. Yep.
Okay, kingine pia nahisi umenikumbusha kitu Roger. Tulipiga story na Mwijaku, of course vitu vingi tulizungumza sana kwa sababu pia ni mtu wa karibu na wewe sana. Tulijaribu kumuuliza waga na design kwamba unajua sisi hatuna labda Forbes ya kutupa list ya watu wenye hela, ndio bwana. Sasa sisi tulijaribu kwenda kwa engo ile, labda yeye anavyoona, kwa sababu yeye ni mtu wa karibu sana na wewe na vitu kama hivyo. Alikukataa kwa engo kwamba wewe anasema ni mkono mzito sana. Sasa sijui alikataa kwa sababu ya mkono mzito au alikataa ni ukweli.
Alikumeshi ni moja kati ya wafanyabiashara wenye mpunga mrefu. Nadhani ile clip uliiona.
No, alisema tatizo, tulimuuliza kwamba labda yes, labda tatizo, yeah.
Alijichanganya sasa tatizo. Naona huko naongea huko tena baadaye naongea huko, na alivyotoka pale alikuja kwangu. Alikuja ofisini.
Tuliona mpaka amepost.
Uongo bigi. Alikuja kutubu.
Labda
Alikuja kutubu.
Alikuja. Na angalia hata kuna picha moja ameposti siku ile ile mtoto kana interview amevaa kanzu, si ndio?
umekaa naye na kavaa ile ile, yes.
Na akaja kunifuata tukaangalia naye mpira na akaokota. Siku hiyo hiyo akachukua na mzigo. Alikuja kutubu.
Okay. Na swali lilikuwa ni kwamba yeye anavyohisi labda vijana, unajua nyie mna inspire vijana wengi sana kutafuta hela.
Yeah, lakini yeah.
Ya sio msanii na nini, lakini sisi tulimuuliza kulingana wewe, kulinganisha wewe na Diamond ambaye ni msanii. Yeye anahisi nani mwenye mpunga mrefu? Akafikiria, akaona, akasema tatizo la Fred ana mkono mzito sana. Sasa sijui labda alikuwa anaongelea kwa sababu labda humpi hela, anaweza kapiga simu 10, unaomba laki.
Aliomba laki akasema anapiga simu.
Hapana, unajua ilivyo, ngoja nikwambie. Kwa nini unafikiri alinitafuta baada ya hapo? Mwijaku tulipishana siku moja kabla. Nilimpa kazi afanye na nikamwambia kushamaliza kufanya kazi utakuja kuchukua mzigo. Akaniambia fresh. Yeye akanipigia simu anataka mzigo kabla hajafanya kazi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikamwambia sasa Bigi shahidi huyu hapa. Nikamwambia wewe Mwijaku kufanya kazi yangu, mzigo upo, sishakwambia hiyo haina shida. Kutana na mhasibu pale utapata mzigo wako. Sasa mimi nakumbuka ile siku sisi tulikuwa Tanga, tumezindua duka Tanga. Kwa hiyo zile mishemishe za Tanga nadhani hata nyinyi mlikuwepo.
Yeah.
Mimi pale nilikuwa siokoti simu.
Yeah.
Simu nilikuwa nimeiacha kwenye gari na dereva. Kwa hiyo wakati zile mishemishe zinaenda nilikuja kukuta missed call za Mwijaku karibu 46.
Yes.
Unaona? Sasa kuziona zile missed call nikasema huyu nikirudi Dar ndaongea naye, lakini usiku nilimpigia. Bwana Mwijaku vipi na kwaje nini nini fresh, akaniambia kuna ule mzigo tulikubaliana ile kazi nini. Nikamwambia sasa hujafanya kazi nakupaje hela? Sisi tulikubaliana kufanya kazi ndio nikupe hela. Akaniambia kuna changamoto kalitokea na nini, lakini haina noma nilikasolve, sasa tunafanyaje? Nikamwambia fresh, mimi narudi Dar basi tuonane. Akaniambia poa. Kama unakumbuka tulipotoka Tanga nyinyi mlifanya interview siku inayofuata.
Kesho yake.
Sasa ile kesho yake mimi na yeye tunatakiwa tuonane mchana.
Si tulienda asubuhi.
Nyinyi mkaenda asubuhi kukutana naye. Sasa mmeenda asubuhi kukutana naye ndo ana hasira za jana. Kwa hiyo ndo maana akabomoa.
Okay, sawa.
Lakini alipotoka kwenye interview alikuja na akaja akavuta na mzigo wake.
Akaja.
Na ile kazi nikwambie sasa hajaifanya mpaka leo.
Na alikuwa anaomba laki kweli?
Amount.
Alisema.
Yeye alitolea tu mfano. Kazi aliyofanya ilikuwa kubwa, ilikuwa karibu milioni 3.
Okay.
Lakini yeye alikuwa anasema anataka kuna hiyo hela yote nimtolee tu si kiasi gani kidogo sina nini. Sasa mahusiano yangu mimi na Mwijaku Ni tofauti na hata na kazi, tuna ushikaji zaidi. Kwa hiyo huwa kuna muda mwingine tukiingia kwenye kazi simpi hela mpaka amalize kazi.
Okay.
Kwa sababu Mwijaku yeye anaamini ananiweza. Kwa hiyo najua anaweza akafanya kazi nyingine akaacha yangu.
Okay, sawa. Kwenye pita pita zetu kwenye zile peji za umbea kidogo tumekutana na, I mean, ilikuwa ni screenshot ile lilisachiwa jina lako kwenye peji ya Mheshimiwa Jokate, na upande huu pia na wewe ukasachiwa jina lako kama halipo, kama amekuunfollow na wewe umeunfollow. Na kuna story pia nimeisikia leo asubuhi kwamba umechezea mpaka block BFF. Shida nini hapa?
Block unajuaje kama nimecheza? Kwa sababu mimi na yeye tu ndo tunaona. Yeye ndo akiblock anaona huyu ameblokiwa na mimi naona. Mtu wa pembeni hawezi kuona.
Nimeona kama umeblock
Hapana, mimi yule ni BFF wangu, hawezi kuniblock maisha.
na ile kama amekuunfollow.
Ni rafiki yangu. Hapana, yule kuna kipindi walihack account yangu. Walipo hack account yangu wakawa wanawapigia simu watu wanawaomba hela. Yaani kama mtu anakucheki wewe haraka haraka bwana, DM anakucheki, ukimjibu anakuambia haraka haraka bwana, simu sio imepotea, nimefungua account ya kwa mtu, naomba nitumie hela kwa. Kwa mimi nilichokifanya, mmoja kati ya watu walikuwa wanawasumbua alikuwa na yeye ni mmoja wapo, na watu wengi tu walikuwa wanasumbuliwa. Sijui hata mabigili kukuta. Walisumbua watu wengi walivyoihack account yangu. Sema mimi sikutangaza kama account wameichukua.
Okay.
Kwa hiyo pale ilichotokea ni kwamba nikawa naambia watu wangu muiblock ile account ya Vunja Bei. Watu wakawa na iblock wengi tu kwamba iblock huwa inasumbua, iblock wakati inatafutwa. Ilipopatikana, kwa sababu ilipotea kama siku mbili tatu hivi, ilipopatikana tu kuna watu ambao walikuwa wameni block wakawa sasa hawajani unblock.
Okay.
Mmoja wapo akiwa mheshimiwa nadhani, naye alikuwa hajani unblock. Sasa sijui ilikuwaje watu pale ndio tukakutana na mimi kwenye mtandao iko hivyo. Lakini ukiangalia simu yangu iko wapi? Amenifollow, nimemfollow.
Okay. Sawa.
Fresh kabisa, wala haina shida.
Sawa.
Hata yeye mwenyewe alishangaa sasa imekuwaje? Ndio nikamwambia siku ile alivyohack account.
Okay.
Yeah, lakini haina shida hiyo.
Sawa. Tajiri, jana tumekutana kwenye mitandao ya kijamii, posti ya Aristote mzee wa vikao ameposti picha yako, na hii si kipindi mnaenda kutia saini, sorry. Mnaenda kutia saini na Simba mkataba ule wa bilioni 2 Mlimani City pale.
Yeah.
Ameposti ile picha mkiwa na CEO wa Simba Manara, yeye, Professor J na wewe. Ameandika kipindi hicho niko karibu na tajiri kabla ya machawa Vunja Bei hawajaniloga. Hii itakuwa too much money.
Walikuwa wanasema too much money, yeah.
Yes, too much money hawajaniloga. Aliongea alafu chini ukaja ukacomment ukacheka sana pale, hujaandika chochote.
Yeah.
Hii Aristote inawezekana inamtafuna sana. Imekuwaje labda umempunguza na vitu kama hivyo mpaka aandike hivyo?
Amna, unajua sisi mjini huwa tuna lugha zetu za kimjini. Na kuna kitu kimoja mjini kinaitwa vita ya laini. Vita ya laini ni kwamba Bigi akiwa tajiri, wale wanaomzunguka Bigi huwa wanakuwaga na vita kali kwamba nani anakaa karibu na tajiri.
Okay.
Sasa Aristote akisema vita ya laini kama vile nilisoma, ndio maana nilicomment.
Yeah.
Mimi naye hatuna shida yoyote. Ningekuwa na shida naye nisinge comment. Nilicomment na nilicomment kwa kucheka kwa sababu kile kitu Aristote kila tukionana anasema.
Okay.
Atasema tunasema lazima aseme tu bwana. Sasa hizi unaona kama umenipunguza, vijana wako wananiloga. Wananiloga sana, hawataki tuwe karibu na wewe. Sio kwa Aristote sasa hizi kabadilisha sana style zake za town.
Okay.
Sasa hizi kama ushamuona anafanya biashara za viwanja, anafanya real estate, anauza sijui mara nyumba nini, yuko kwenye hizo biashara.
Yeah.
Sasa hizo biashara za viwanja na nini huwa hazifanyiki Sinza. Viwanja Sinza viko wapi? Au Kinondoni.
Boko Bunju.
Nyumba nini inawezekana, lakini yeye anafanya zile plots zile mpya ambazo haziko huku, ziko kule nje kidogo ya mji. Kwa hiyo Aristote most of times ukimpigia simu Bunju, sijui Boko, sijui yuko huko wapi mbali.
Yeah.
Kwa hiyo kuonana na Aristote mara nyingi tunakutana naye kwenye events.
Okay.
Yeah.
Roger.
Okay, sawa. Tajiri, kesho tunaenda kuzindua EP yetu. Nadhani tutakuwa umeona watu wamekuwa invited wengi sana. Tumeona baadhi ya wasanii wakubwa, lakini pia na imani pia umepata invitation, si ndio?
Ni kesho au kama uko serious?
Kesho. Itakuwa Ijumaa. Okay, sawa.
Upo serious?
Okay, sawa. Twende, lakini umepata invitation labda?
Kwa nini sipate? Nadhani naweza kuwa si moja kati ya watu wa kwanza kabisa. Alafu invitation haijaja kwa Fred, invitation imekuja kwa Too Much Money. Kwa Too Much Money watu watakuwepo pale, tunamsupport dada yetu. Unajua huwa tunasupport vya kwetu. Na pia hata mimi kwenye muziki wake nishawahi kumsupport sana, na hata leo pia naamini tunatakiwa tumsupport sana kwa sababu mimi naona anafanya vizuri sana.
Umepata nafasi ya kusikiliza labda EP?
So niliwahi kuisikiliza. Mimi aliwahi kunisikilizisha kipindi cha nyuma. EP nyimbo moja moja zile. Sijasikiza kama EP, zile nyimbo nishasikiliza. Kama ziko 6 pale, najua EP na nyimbo 6 kama sikosei. 6, 5, 7 hivi aliwahi kusema. Lakini nishasikiza nyimbo kadhaa. Nyimbo ni kali vibaya mno. Mimi nadhani Watanzania tu wamsupport binti yetu, anafanya vizuri.
Sawa, lakini pia kuna vuguvugu bana la mdogo wetu Whozu pale limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, like kama Whozu kapigwa kibuti, tunamuona Tunda sasa hivi na mwanaume mwingine, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unasemwa kwamba huwa ni mshauri mkuu wa ile familia, na umedai kwamba mara nyingi wale huwa wanaachana mwezi mmoja ama muda fulani, afu mwisho siku wanakuja kurudiana, lakini pia kama kitu tunaona kitu kama kinakuwa serious fulani hivi.
Hapana, hakina userious wowote, kwa sababu ugomvi wa saizi mmeuona zaidi nyie watu wengine, kwa sababu kuna kupostiana na drama zimeenda digital. Lakini drama huwa zikiwa ziko kawaida hivi, hivyo vitu mbona ni vya kawaida, tunajua wanakosana mara nyingi. Ndio maana unaona hata juzi nilikuwa napiga story na Soudy Brown, nikamwambia Whozu na Tunda, maneno yangu ni hiyo na siwezi kubadilisha, kwa sababu ndio kitu ambacho nakijua, nimeshawahi kuwa mtu wao karibu. Whozu na Tunda wanapendana sana, na sio tu kupendana, pia wanaendana. Yaani wanaposema Mungu atakupa wa kufanana naye, Whozu alipewa na Tunda naye alipewa. Ni watu wanaoendana sana. Na Whozu nilikuwa namuona alipost picha yuko na binti mmoja, nikamwambia Whozu, huyu binti unavyomjua, unavyompenda dada, akiamua kurudi ni jambo la dakika moja. Hivyo hivyo hata upande wa pili, wale wanapendana sana. Kwa hiyo wakigombana nadhani tu wanaamua kutafuta. Whozu yeye anasema tukigombana bwana huwa tunaamua tu trend, si tufanyeje kidogo, baadaye tunarudi. Lakini mimi najua wale kweli kugombana wao wanagombana kweli, lakini wanapendana sana. Kitu ambacho sisi tunashindwa sometimes kuingilia mambo yao ni kwa sababu tunajua wale wanaunganishwa na upendo kuliko kitu kingine chochote. Ndio wanafuata sasa mtoto na mambo mengine, lakini wao at first place wanapendana sana. Kwa nini? Ukimdate Whozu au ukamdate Tunda, mimi binafsi, sasa ni maoni yangu binafsi, nilisema juzi, mimi naona kama ni sawa na mtu ambaye anaenda kununua shamba ambalo lina mgogoro. Unaelewa? Yaani umejitafutia tu matatizo. Mwisho wa siku hiyo kesi utashindwa. Yaani mimi najua kwa sababu nimeshawahi kuona. Kana nyie labda mnaona vikienda viral kama hivyo, lakini mimi huwa naviona. Lakini pia kila mtu pale ana changamoto zake, kama ambavyo watu wengine kwenye mahusiano wana changamoto zao. Kwa hiyo sisi mtu unaona watu wengi wanauliza kwamba mbona muwashauri, mbona muwaambii chochote? Tumeshashauri sana, tumeshasema sana. Ndio maana tunasema hawa siku akiachana siku 90 ndio tutajua imekuwa serious. Na tumeanza kuhesabia baada ya drama kwenda digital, ndio tumeanza kuhesabia siku. Tuko siku ya 16 leo. Zikifika siku 90 hawajarudiana, tutasema sasa hii basi imekuwa tofauti na miaka yote tulikuwa tunawajua. Na nilishawahi kusema hii kitu siku moja tulikuwa tunafungua duka fulani nadhani kipindi cha nyuma walikuwa wamegombana hivi hivi, nikasema zikifika siku 90 hawa miezi kama 6 iliyopita, kipindi kitu tulihesabia siku ya 24 sijui Whozu nyumbani kwake hayupo. Hajalala nyumbani. Kalala wapi? Kwa dada. Kwa hiyo mimi naamini ni kwamba wale wanaogombana ndio wanaopenda. Kwa hiyo tuache tu wale watarudiana.
Kwa hiyo hizi drama zinazofanywa na hao watu ambao pia wamewachukua, namuona Whozu ana rekodi clip yuko na mwanamke kitandani, lakini pia tumemuona Tunda yuko na bwana mdogo fulani sijamjua jina. Wako serious au ni drama?
Sasa kuhusu Tunda sijui, kwa sababu hajawahi kunitambulisha, hajawahi kuniambia chochote, sijui chochote kuhusu Tunda. Kama ambavyo wewe unaona na mimi naona hivyo hivyo. Kuhusu Whozu, Whozu ni mtu ambaye huwa ni msiri. Whozu alimdate Tunda karibu miaka 2 sijui 3, hamna mtu anayejua. Tumekuja kujua mambo yameharibika, watu wengine wamenyolewa nywele, sio wamefanyaje, ndio na sisi tumekuja kujua. Kwa hiyo Whozu kama anamdate yule mwanamke ambaye anampost au whatever, nadhani Whozu sijui, hajawahi kusema. Kwa hiyo mimi sijui kama ni kweli au ni drama, sijui chochote. Ila mimi ninachojua tu ni kwamba wamegombana. Hicho na uwaka ni kiko serious.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.